Namna mwamini anavyofanya huduma, anavyojenga mwili wa Kristo, unajua inafanana na nini? Na namna ambavyo Kristo angefanya kama angekuwa duniani katika mwili. Unajiuliza anavyofanya kama Kristo angekuwa mtaani kwetu, angewafikia watu kama aliowafikia? Maswali marahisi. Angewaona makahaba akakimbia baada ya kuwahudumia kama Wakristo wengi wanaofanya, wanaogopa makahaba, sijui kwa nini. Angewasaidia waamini kama ambapo unaona kwenye vitabu vile vinne vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. What will Jesus do? Kama Yesu angekuwa mchungaji wa kanisa, kwa kwetu wachungaji tunajiuliza, kama Yesu angekuwa anasimama Jumapili, angefundisha masomo ninayofundisha? Just a normal way of thinking kabisa. Yesu anakuja Jumapili, aina za nyota. Jumapili anafundisha aina za nyota, aina za majini. Jumapili Yesu uliyemsoma kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana atapiga notes tunazozipiga sisi. Atakuja na kufundisha Wakristo saikolojia kwenye semina za vijana, sanguine, phlegmatic. Yesu anakuja na kitabu cha Abraham Maslow kufundisha sanguine, phlegmatic. Anafundisha. Yesu anakuja kanisani na hizo notes, anasema unajua kuna wakati muamini unakuwa sanguine, eh? Yesu kwa namna walivyosoma kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hatujasema kwenye nyaraka mitume walivyomhubiri. Will he teach that? Atawatreat watu kanisani kama tunavyowatreat? Kwa hiyo ni basic understanding tu ya kawaida. What will Jesus do? Injili yake ingekuwaje? Notes za Yesu tukipitisha hivi na tunavyofundisha zinafanana? Au Yesu ndo anaandika notes? Anasema, yeah! Hey, apostle uko deep hapa. Umesemaje? Yesu anaandika notes pale, anasema, mwanangu, ufunuo umepewa wewe peke yako. Tutasema na ufunuo binafsi ambao Yesu mwenyewe na malaika wanaandika notes. Will that grow believers? So unavyojiuliza, natakiwa tumfikie yeye katika yote. Akasemaje? Aliye kichwa Kristo, au yaani Kristo.